To my channel. And also press this bell icon.
Umetamatika, wekundu wa Msimbazi Simba mmeondoka na ushindi mnono, lakini pia pointi tatu muhimu. Bila shaka umeshuhudia mchezo. Jean Charles Ahoua man of the match. Nataka tuanzie hapa kwa Ahoua. Alikuwa na mchezo wa aina gani siku ya leo?
Unajua mimi ninapozungumza vitu mara nyingi sana vinakuwa vimefanyiwa research. Jean Charles Ahoua nilishazungumza misimu 10 ya ligi ya Ivory Coast wakati anakuwa MVP, misimu 10, misimu 5 ya miezi 10. Sawa, katika miezi 10 ya ligi, miezi 5 amechukua yeye kama mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo huyu sio mchezaji wa kawaida kawaida, niliwaambia. Sawa. Watu wa Simba kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta chini. Huyu mtoto kutokana na timu aliyotoka ni ndogo na ligi aliyotoka ndogo. Tension, pressure, akiuona ule umati wa watu wa Simba, yule ni mtoto mdogo ana miaka 21, 22. Kwa lazima anatakiwa mpaka aje kuyazoea yale mazingira. Sasa hapa bado hajazoea. Akija akiyazoea mazingira, akizoea sawa climatic condition, sawa atmosphere ya timu ya Simba na mashabiki wake, Jean Charles Ahoua sio mchezaji wa kawaida. Yule ndo MVP wa msimu. Yaani wewe nakwambia asipokuwa MVP yule wewe nifuate, yule ni MVP wa msimu huu.
Na maana GB 64 pale bado kabisa, ingawa amehusika kwenye magoli 9 GB 64.
Nakwambia mpaka sasa hivi yule hata nusu bado hajafika. Yaani nusu ya kiwango chake Jean Charles Ahoua ninayemjua mimi, nilomfuatilia mimi, bado. Umeelewa?
Mechi 9, assist 4, goli 5. Mechi 9. Ni kiungo anaweza kufananishwa na mtu yote hapa Tanzania?
Kwa Tanzania bado. Yaani kwa Tanzania bado hajatokea. Umeelewa? Kwa sababu Aziz Ki amekuja, alikuwa MVP wa Ivory Coast, lakini alivyokuja aliaswa sana. Umeelewa?
Huyu jamaa kaingia moja kwa moja.
Yaani yeye ameingia moja kwa moja na moto wake. Umeelewa? Amekuja Pacome Zouzoua hapo. Goli alizokuwa nazo na kuhusika, alikohusika kwenye magoli yote. Anamkaribia Pacome Zouzoua kwenye msimu mzima. Sababu msimu wa mwaka jana Pacome amehusika katika goli kama 11, 12. Kafunga goli 6, assist 5.
Jamaa mechi 10,
Umeelewa? Yaani lakini Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi mechi 10,
assist 4.
assist 4, goli 5. Kwa ujumla ana goli ngapi? Amehusika kwenye goli 9 tayari. Ina maana amebakisha goli 2 tu. Hata nusu msimu haujafika. Ili ampite nani? Pacome Zouzoua. Ampite Chama. Chama wa msimu wa mwaka jana. Msimu huu Chama mpaka sasa hivi assist 1 goli 1. Umeelewa? Dube mpaka sasa hivi no assist no goal. Umeona balaa? Baleke ndo ana kigoli kimoja cha offside. Kwa hiyo wachezaji wa Simba, yani Yanga ni wabishi tu. Na wachambuzi wa mchongo ndo washaanza kubadilika sasa hivi. Nimesikiliza sikiliza michezo. Washaanza kubadilika, washaanza sasa. Mimi nawaambia wakae huko huko. Na wale mashangingo waliokuwa na bana bana pua wale. Kwamba Simba timu haina muunganiko, wachezaji wale wadogo sijui nini, mpaka wanawaita wachezaji wetu sisi panyarodi sijui kitu gani. Yaani wakae huko huko, waendelee na maneno hayo, wasije wakarudi huko nilikokuwa mimi. Sawa eh? Huku tutakuwa tubaki wana Simba wenyewe. Sawa? Sio tena waanze kubadilika badilika, oh timu yao bora sio a. Wao wakae kule kule wasubiri muungano tu. Lakini muungano tunaojua sisi umeshapita. Sasa muungano wanaosubiria wao, wao waendelee kusubiri muungano. Simba ndio hiyo leo tumekaa kileleni. Na kesho nakwambia kitakachotokea kesho yale yale. Uwanja si wa Chamazi. Taratibu ni zile zile.
Tabora hii GB 64 ametoka kuingia Young Africa.
Nakwambiaje, wakipita kwenye geti kubwa wasiporuka ukuta, na wakiruka ukuta aibu nawaambia. Yaani timu ndogo kama Tabora wanacheza timu ndogo kama Tabora alafu ruke ukuta. Na Makambo ana hasira nao. Makambo amemdhalilisha na Makambo popote anaponisikia asikubali. Yaani kusema eti sijui timu yangu labda nilishindwa iloleta Tanzania, walimdhalilisha Makambo. Kwa hiyo Makambo anatakiwa amalize hasira zake. Umeelewa? Yaani Makambo anatakiwa amalize hasira zake na ana hasira nao. Kesho Makambo lazima afunge.
Lazima.
Lazima afunge kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe unawaambia mabaya wenzako.
Na kwa sasa nimuombeni, nimuombe mazuri. Wao wanatuombea mazuri sisi. Sisi tunawaombea mabaya tu. Yaani mimi ukiweka Yanga na nyoka, mimi bora nikae kwenye chumba cha nyoka.
GB 64.
Ukiweka hapa Yanga hapa nyoka, yaani chumba kina nyoka, chumba hicho anakaa watu wa Yanga. Mimi bora nikakae na nyoka. Sio kuipenda Yanga.
Kabisa.
Na Yanga hata icheze na timu kutoka kuzimu. Umeelewa?
Yaani icheze na Misukule, mimi afadhali nishangilie Misukule sio Yanga. Umeelewa?
Wanakukera nini mpaka unachagua
Mpira hawa sasa hivi wameugeuza kuwa uadui. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi tunaenda hivyo hivyo kiuadui uadui sasa hivi. Ndio maana ukaambiwa ubaya ubwela. Na ubaya ubwela umeuona. Alafu mbaya zaidi imegeuka. Zile timu wao walizokuwa wanazifunga 5-5 mwaka jana, mwaka huu kigoli kimoja chali. Umeelewa? Alafu sisi tunatandika tu. KMC yule, KMC na Yanga ilikuwa ngapi ngapi? Mwaka huu KMC na Yanga ngapi ngapi? Si goli kimoja wameshinda.
Nyinyi mmepiga 4 nyumbani kwake
Sisi tumemtia chuma ngapi? Chuma 4. Alafu kwake hapo hapo. Umeelewa?
na mmelipa kodi.
Yaani nyumba umepangisha alafu unalazwa barazani. Yaani leo nyumba kapangisha alafu tumemlaza barazani.
Mmemlaza barazani mwenye nyumba.
Umeelewa? Eh. Yaani mwenye nyumba leo amelala barazani. Umeelewa? Kalala chumbani anakutwa anajikuta kalala barazani. Umeelewa? Alafu kachezea chuma 4. Umeelewa? Na nilishawaambia tangu juzi jana ninaongea kwamba uwanja wa KMC hatushindi chini ya goli 2.
Uwanja ambao mnapata magoli nyinyi zaidi ya 2.
Umeelewa? Hatujafunga zaidi ya goli 2. Mechi moja tu ya kirafiki ile ndio tulishinda goli moja, tukatoka sare ya 1-1 na wale mabwana. Lakini na Coast ingawa 2-2, lakini tumefunga goli ngapi? Goli 2. Kwa ule uwanja sisi hatuna gundu nao msimu huu.
Bwana, mara baada ya Mashujaa Steven Mukwala leo bwana ametoa assist. Ni kama anazidi kuwafunga watu midomo.
Nakwambiaje, Simba ni materialist team. Materialist team is the team so which use practical orientation to prove what's going on.
Action speak loud.
Action. Umeelewa? Yaani sisi tunaonyesha vitendo tu. Ndio Simba Sports Club. Umeelewa? Sio bla bla kuongea ongea, sisi sio maidealist, sisi hatuongei sana, hatuishi kiimani. Sisi tunaishi by practical. Wewe ukichonga ukiongea watu wanakuambia njoo kitandani, watu wanakushughulikia. Umeelewa? Panda kitandani watu wanakushughulikia. Yaani ndio staili yetu msimu huu. Na ndio maana nikakwambia msimu huu sisi staili yetu ni kushinda mechi zetu tu. Hatuangalii GSM kamdhamini nani sijui nani. Sisi ukiingia mbele tu unachezea chuma kuanzia 2 3 kwenda juu. Wewe sasa wewe shinda hizo tunazoshinda sisi.
Hata mkikamiwa
Nakwambiaje kesho ngoma ina tuna level aggregate. Kesho usishangae Simba ndo akakaa pale pale juu ndo mpaka ligi inaisha.
wanasema wanarudi kwenye nafasi yao.
Wanarudi wapi wewe? Tabora atafungwa kijinga. Tabora unajua. Na swali sema Tabora wale, Tabora ni nani, ni timu mbovu hiyo. Ndio maana wamefungwa na Simba goli 3. Sasa ngoja kesho wakutane nao. Yanga kesho kashinda kigoli kimoja tena hoi. Yaani ile kiti jini limetoka kwenye kichwa cha kiti, kwenye mwili wa kiti, lakini mganga chali ndio kesho tena. Na akifanya masiara anapotea.
Yanga hii unaifungaje?
Timu yao ni Diarra na Bacca, na Diarra akishatoka Bacca tu, Diarra anakuwa na stress. Bacca ndo anatengeneza clean sheet za Diarra. Kila siku nilikuwa nawaambia Yanga timu yao ni wachezaji wanne, mmoja ameshapungua. Sasa hivi amebakia Max Nzengeli, kabakia Bacca, kabakia na nani? Kabakia na Diarra. Na Diarra Bacca hayupo, wamebakia wawili. Kesho mechi wamebakia wawili. Khalid Aucho sasa hivi hamna kitu, Abada Nasra hamna kitu. Umeelewa? Sasa hivi kazi yake ni kucheza faulo tu. Faulo hasira anataka kupiga watu. Mpira ushamshinda sasa hivi Khalid Aucho. Umeelewa? Umri ushaenda. Umeelewa? Miaka 39 wewe bado unacheza mpira tu. Umri ushaenda, mwili mzito, ameshakuwa mzito. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wao mola limeshuka, nilishawaambia. Mchezaji mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? When we talk about time, at what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you what? All D. Do you understand what I'm talking about?
Yes, kizungu kimo.
Umeelewa?
Mwamba unawasha.
When we talk about space, at what time do you create a chance? At what time do you stop a chance? At what time do you use a chance? Huo ndo mpira wa sasa. When we talk about commitment, commitment is created by morale. Umeelewa? How can you get moral? There are two types of moral. Kuna natural moral na artificial moral. Artificial moral, you can use a money in order to get what? To get artificial moral. You understand? Huh?
Uelewa vizuri.
Natural moral ni demand. This is a moral which came from what? Demand of the player. Yani player anahitaji nini? Anahitaji kwenda wapi? We going to get natural what? Moral. Sasa huyu anayetaka kwenda wapi ana umri gani? Wachezaji wenye umri mdogo ndio wanaojua wapi waende. Wachezaji wenye umri mkubwa mara nyingi natural moral inakuwa haipo kwa sababu nowhere to run. Hawana sehemu ya kwenda.
Umeelewa? Leo namzungumzia Chama, anataka acheze mpira aende wapi? Ameshamaliza. Unapomzungumzia Khalid Aucho, anataka acheze mpira aende wapi? Unapomzungumzia Mudathir Yahya, anacheza mpira aende wapi? Umeelewa? Unapomzungumzia Khalid Aucho, anacheza mpira ili aende wapi? Aziz Ki msimu wake wa kuondoka ulikuwa ni huu, kashamaliza naye. Na ndio maana hata morali yake imeshuka, na niliwaambia mnamzuia asiondoke huyu, hata akibaki morali yake hawezi kukupa kitu kile kile. Kwanza atakuwa na nini? Anakuwa na kinyongo kwamba nimetaka kuuzwa kijamaa amenizuia. Umeelewa? Mzize mdogo kidimandi ana natural, anaweza ka create natural moral, lakini kutokana na kitu alichomfanyia Wydad Casablanca, klabu namba 2 barani Afrika, inamhitaji mtoto aende akaonekane, akawe displayed. Miaka 22 wewe unamzuia. Kipato kingeongezeka na timu ya taifa tungepata mchezaji bora Tanzania, tungepata Samatta mwingine. Leo unamzuia. Matokeo yake sasa hivi morali yake nayo imefanya nini? Imeshuka. Naye kawa mzee. Mudathir Yahya anacheza mpira anaenda wapi? Mwamnyeto anacheza mpira anaenda wapi? Diarra miaka 29 30 anacheza mpira anaenda wapi? Ina maana hao wameshafahamu, wameshamaliza. Lakini when we talk about the Simba players, start with what? Musa Pimpin Kamara miaka 24. Umeelewa? Ana wakati mzuri na anahitaji kuonyesha mwalimu wake wa timu ya taifa, I want to be number 1 in my national team. Na tayari ameshakuwa namba 1 katika national team. When we talk about Kevin Kijili miaka 22. Valentino Noma miaka 23. Ukija katikati ya nani, Abdurazak Hamza miaka 22 23. Shemalo Nishondo miaka 24. Umeelewa? Osenkaze miaka 22. Barua Karabaka Chasambi miaka 22 22. Joshua Mutale miaka 22. Haya, ukija yule nani Mukwala miaka 24. Umeelewa? Ateba miaka 23. Jean Charles Ahoua ndo dogo kabisa. Haya, ukija yule Augustino Okejepha miaka 20. Kwa hiyo hawa they have something to do on nature football. Umeelewa? Kwa hiyo hawa wanahitaji future football. Wanahitaji future kutokana na mpira. Umeelewa? They want to create good life. They want to create clear future. Na ili uwe na thamani, value yako iwe juu, maana you must create your nature. How can you make a nature? You must play hard. You must commit on your team so as to get your value. When you get your value, you're going to get what? Money. And when you get money, you're going to create a new life. Ndio mchezaji wa sasa. Sasa wewe Mzize amesha kuonyesha, kashatengeneza nature ndani ya Yanga. Leo anataka kuondoka, inatia uchungu. Unamzuia. Unaona sasa hivi Mzize anapotea. Na inawezekana kari yake ya mpira ndo anaimalizia Yanga pale pale. Na ili mtokea Faisal, ndio maana akaamua afanye mgomo aondoke. Lakini Faisal angekuwa Simba sasa hivi, Faisal tuna Samatta mwingine nje. Umeelewa? Inakuwa faida kwa nchi. Leo tunahitaji kuandaa AFCON. Wachezaji wanazuiliwa wasiondoke. Huyu Mzize alitakiwa aondoke. Angeondoka angeenda kupata game exposure. Game exposure ingempelekea tuwe na mchezaji bora ambaye AFCON inayokuja 2027 hatutaki tutie aibu, at least tuingie 16 bora au robo finali. How can we make a good team? Eh? For this behind the scene. Yani starting from our league, our referees. Umeelewa? Hai havieleweki, mpira haueleweki. Lakini angalia tukikaa kwenye uhalisia wa mpira, huu ndo mpira sasa hivi unaochezwa. Angalia mechi ya Yanga na Azam, ule ndo uhalisia wa Yanga, ile ndo timu ya Yanga. Lakini ukweli utabakia pale pale. Tunaendelea kuzungumza na tutazungumza. So because we want to what? To make our nini? Our national team, good national team. Ili tusije tukamtia mama aibu. Shingapi mama anapoteza? Na ndio maana Simba tumeamua tukae kwenye uhalisia wa mpira ili tutengeneze timu iliyokuwa bora. Na hii timu iliyokuwa bora ndio hii. Huwezi kusajili wachezaji wanachukua mamilioni ya fedha alafu unatoa hela unaunga marefa. Unatoa hela unatafuta waganga, si unatafuta nini, maulozi, si manini, mavitu kibao. How can you be a good team? Yeah? Na ndio maana sisi barani Afrika nafasi ya ngapi? Ya 7, si ni wakubwa. Kwa hatuwezi tukafanya vitendo vya kuiharibu hii ligi kwa sababu hii ligi sisi tumeitoa mbali. Ligi tumeitoa nafasi ya 100 na Mpaka inakuja kuingia kwenye 10 bora. Alafu leo tuanze kuiharibu ligi. Yaani tumharibu mtoto wetu. Yaani mtoto ni mzae mimi nimlee alafu nimtie ulemavu. Hicho kitu hakipo. Na ndio maana tunawasihi viongozi wetu wakae hivyo hivyo. Sisi tuko tayari kama wao watafanya mambo yao, watafanya nini, wachukue ubingwa hata mara 100. Lakini sisi tunachoangalia, tunatengeneza ligi yetu na tunatengeneza timu yetu kimataifa. Tunajua tutaenda kufanya vizuri kwa sababu kule hujuma za kijingajinga kule hakuna. Kule kuna home advantage, kule hakuna hujuma, kule ni home advantage. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana umeona Simba tuko kwenye uhalisia wa mpira. Na ndio umeona, angalia kikosi. Walikuwa wanasema mwalimu wetu eti ni mwalimu ambaye hana CV aina yoyote. Umeona mwalimu yule? Mchezaji yoyote Simba anacheza. Wewe ulizania kama Omar Omar atacheza leo, hapa atacheza kwa kiwango kile?
Hatukutegemea.
Umeelewa? Umeona Barua alivyopumzishwa? Kafugwa sumu, ndio sasa na Kobra. Kobra ukitaka kung'ata wewe mchezee chezee tu, anafuga sumu, anafuga sumu, anatanuka, ndio Barua. Kaekwa kama mechi mbili tatu bench. Kwa sababu alikuwa akaona huyu atakuwa na over confidence, nikiwa kila siku namwanzisha huyu atakuwa na over confidence. Sasa ili asijiamini kwamba ana uhakika wa namba, kwanza akae nje. Umeona leo shughuli alofanya? Piga mua, umeona mua ule? Umeelewa? Jean Charles Ahoua naye anatokea sabu. Hebu angalia hii, huyu mwalimu ni mwalimu wa aina gani ese? Umeelewa? Timu ina speed, kabezwa sana bado. Yule mwalimu wa Raja Casablanca iliyoifunga Simba 3, yule mwalimu yuko kwenye benchi la ufundi. Angalia speed waliokuwa wanacheza Raja ndio speed wanaocheza Simba sasa hivi. Timu inatembea. Okejepha aliumizwa na benchi, sasa hivi umemwona Okejepha yule. Umeelewa? Mavambo anaanzia sabu. Wewe unaweza kumweka Mavambo nje? Ikiwa hawa mashangingi huku wanamtaka Mavambo, wanakuambia mwakani ule wa kwetu, una hela?
Bwana hawezi kumchukua.
Wana hela. Labda asubiri awe kama Chama misimu 9. Kashachoka ndo amchukue. Hawezi kuchukua mchezaji wa Simba.
Bwana no.
Tajiri ameshatuambia mchezaji ambaye tunamhitaji sisi kwa matumizi ya Simba Sports Club. No any team in East Africa who can pay money in order to take him or her.
Hakuna compete na Simba sasa.
Hakuna. Sio kwenye timu ya wanawake wala timu ya wanaume. Mchezaji tunaomtaka sisi kumtumia, hakuna timu East Africa inaweza kumsajili. Mpanzu si yule amehangaika naye, wamempata. Yuko Simba hapo anasubiria. Wewe unaweza kusajili mchezaji umlipe mshahara miezi 4, yeye anachukua mshahara tu milioni karibuni 40 na sio 30 na hapo acheze anasubiria dirisha dogo. Wewe unaweza?
Ngumu sana.
Swali mweka nani yule Kambole hapo? Matokeo yake sasa hivi anawadai na kina Bigirimana wale. Umeelewa? Lakini Simba hadi dogo anafanya mazoezi tu. Analipwa mshahara wake milioni 30 na tarehe 15 mwezi wa 12 balaa linaanza. Sasa kama Simba hii iko hivi, akiingia Mpanzu mle ndani, akiingia Kizumbi inakuwaje?
Moto unawaka.
Akiingia Fe itakuwaje?
Nani huyo?
Fe usitake kodi. Umeelewa? Kwa hiyo Simba itakuwa ni yani, wewe kama umeshindwa kuifunga Simba dirisha hili likifunguliwa dirisha Simba haiwezekani kabisa.
Simba itawaka moto. Walisahau kabisa.
Ndio maana nikwambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta chini. Simba inatengenezwa. Na wale mashangingi wale walioipa Yanga ubingwa, kuna mashangingi wengine wa Simba, wanajifanya mashabiki wa Simba, wanavaa jezi za Simba. Wameipa Yanga ubingwa, waendelee hivyo hivyo kuipa Yanga ubingwa. Na wamesema Simba inatengeneza muunganiko. Yaani mashabiki wetu sisi. Umeelewa? Wengine wazee, wengine vijana. Sasa ndo nawaambia mashangingi wa kizee na mashangingi vijana. Sasa hivi washaanza kubadilika, wakae huko huko.
Wakae huko.
Wakae huko huko. Huko wasije huko tulipo sisi huko.
Bwana, ubora wa Valentino Noma, umemuona bwana alivyokiwasha pale?
Hivyo timu ya taifa ya Burkina Faso unaifahamu? Hivyo mchezaji mpaka anaitwa timu ya taifa ya Burkina Faso. Wewe unafikiri ni mchezo? Umeelewa? Na uzuri zaidi, Tshabalala ndio kapteni. Na yule bwana analala naye chumba hichi. Anampa yeye 6 zote za Simba. Umeona mikoba yote anamlisisha. Tshabalala imefikia kipindi sasa hivi atakiwa acheze mechi mfululizo ili tuweze kumtumia zaidi na zaidi, kwa sababu yule ndio nahodha wetu. Ndio mchezaji legend alobaki sasa hivi ana misimu takriban 10 na. Umeelewa? Kwa hiyo ili atumike kwa muda mrefu, Tshabalala anatakiwa awe anapumzishwa mechi moja, anapumzishwa, dogo anacheza. Umeelewa? Yule dogo ni mbishi hapo, ana hatari. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Valentino Noma. Alafu umri mdogo bado anajifunza kitu kutoka kwa kaka yake Tshabalala. No doubt atakuwa ni mchezaji mzuri kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala.
Hii ushindi wa dhidi ya KMC unatuma salamu gani katika mechi zinazofuata?
Salamu wajiandae. Yaani wajiandae. Umeelewa eh?
Tulitaka kupoteza mwelekeo kidogo after derby, lakini niliwaambia wana Simba, matokeo ya dabi yasitutoe mchezoni. Tusiyachukulie matokeo ya, yani matokeo ya dabi tusiyaweke kwenye destructive margin, tuyaweke kwenye constructive margin. Umeelewa eh? Ukishaweka kwenye destructive margin, maana yake lazima tutaharibu timu. Isitokee mchezaji, kiongozi, golikipa au mwanachama wa aina yoyote tukakaa kwenye destructive margin. Tukae kwenye constructive margin so as to create our team, because we create our team and now our team is good. Umeelewa? Kwa hiyo all in all, I say thanks to our readers, Simba Sports Club readers, our Simba fans.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.